28. Karibu sana.
Asante sana ndugu. Kwanza nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili vile vile naishukuru Mafia Boxing Promotion kwamba sisi tulifungua njia miaka ile, lakini unaposema kwamba unapotengeneza barabara sio lazima upite wewe mwenyewe, wengi watapita. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nalifanya. Kama mnakumbuka miaka iliyopita nilikuwa nahubiri sana nikisema kwamba tunahitaji Tanzania ifanye boxing kama Las Vegas, Nevada. Kama mnakumbuka yale maneno, sasa hivi Mafia Boxing Promotion ndicho anachokifanya nchini Tanzania.
Yes sir.
Na Mafia Boxing Promotion sio kwamba ni boxing lead in Tanzania, lakini is a leading in Africa na inakwenda kukompiti na DAZN pamoja na makampuni mengine makubwa duniani. Mimi nasema kwamba kwa uwekezaji mkubwa uliofanywa na Mafia Boxing Promotion, kama wewe unapinga, I don't know. Lakini anyway, turudi kwenye fight ambayo mimi naweza kusema kwamba it's a longer wait, highly anticipated fight. Fight ambayo inasubiriwa kwa hamu sana nchini Tanzania. Amiri Matumla, nawapeni kidogo tu kwamba mpaka amefika Mafia Promotions. Jambo la kwanza, baba yake aliwahi kunipigia simu, akanipa mikakati, akaniomba, akaniambia tunafanyaje kwa mtoto wangu aweze kulisi mikoba yangu. Nilimwomba nikamwambia nipe muda, na nikaweza kuwasiliana na Mafia Boxing Promotion kwamba niliweza kuongea nao. Leo mnamuona Amiri hapa, nilizungumza na Mafia wakanielewa na wakamchukua, na leo ndo fight yake ya kwanza anacheza na ndani ya Mafia Boxing Promotion. I'm very proud. Mimi nasema kwamba kwenye boxing Tanzania, ukizungumzia boxing huwezi kusahau kuzungumzia jina la kuzungumzia jina la Rashid Matumla au kuzungumzia Matumla family the legend. Alianza babu, babu yake alikuwa bondia, akaja baba, na sasa ni zamu ya mjukuu, the legend Matumla. Na wengi hamuelewi, ila mimi naamini kabisa kwamba kama wewe Mtanzania unaweza ukafika kesho hapa Magomeni sokoni, njoo uangalie ngumi ambazo zimekwenda shule. The sweet science of boxing inapatikana hapa kwa Amiri Matumla. Huyu ni bondia ambaye anapiga ngumi za aina yote. Ukiangalia kwenye rekodi yake ni bado mpya kabisa, ana mapambano 6, hajawahi kupigwa na pambano hata moja. Na bondia anayecheza naye kesho, niwaambieni kitu kidogo tu, sio bondia wa kumbeza. Ametoa hapa kauli kwamba raundi 6, najua kwa sababu anasema hivi amejiandaa vya kutosha. Bondia huyu alishakuwa IBF contender wa Afrika. Huyu bondia ambaye anacheza naye kutoka Namibia pia ameshawahi kucheza ubingwa wa raundi 12. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana experience kubwa. Nasema kwamba hiki kitakuwa ni kipimo kikubwa sana cha Amiri Matumla. Mimi nasema kwa Tanzania, sio siku ya kukosa kesho. Lakini la pili, kwa Amiri Matumla, bondia yoyote mwenye uzito wa kilo 69 super welterweight, kuna mabondia wengi wakubwa, lakini kwa Tanzania hii nimekuwa najihusisha na boxing kwa zaidi ya miaka 20 nchini Tanzania na nje ya Tanzania, hakuna bondia bora kuliko huyu. Na leo ukimzungumzia bondia huyu Amiri Matumla, mweke bondia yote unamjua wewe Tanzania, watakataa kusaini mkataba. Mimi nawaelezea hilo.
Okay.
Sasa hilo ndio ujue kwamba kizazi kilichokuwa hapa na sasa hivi kimekwenda chini ya Mafia, kimetengenezwa kizazi kingine tofauti. Huyu ndio anakwenda kutupa heshima sio tu kesho, lakini anakwenda kutupa heshima ambayo baba yake alianza, babu yake alianza, yeye anakwenda kumaliza. Kwa hiyo mimi nasema Amiri Matumla kesho kitawaka.
Okay.
Asante sana Watanzania, naomba kwamba tuseme kwamba kesho tiketi zimebaki chache sana, nimeambiwa. Sio siku kwamba unaweza kukosa. Wahi tiketi yako mapema, tuangalie pambano kubwa la kihistoria. Lakini vile vile ukiingia hapo juu, wengine mnaweza mkaa mjafika hapo, mnaweza mkasema tu kwamba Magomeni sokoni pako vipi? Hebu angalia tu mwitikio. Wanasema kwamba ukialikwa kwenye harusi unaanza kugundua kwenye kadi ya harusi kwamba hii ni shughuli ya aina gani. Sasa kama wewe leo umefika hapa tu kwenye hii face off unakutana na kitu kama hichi. Sisi tunafanya tunaenda hadi Ulaya huko, hakuna hichi kitu. Ndio maana mmemsikia mtu hapa anazungumza anasema kwamba anajiproud kuwa Mwafrika kwa sababu ya jambo hili analolifanya ndani ya Mafia Promotion. Na kesho wewe Mtanzania unapokuja kwenye uwanja huu, utapofika pale VIP itakuwa ni VIP ya ukweli kabisa kama upo Las Vegas, Nevada. Mimi nasema nakualika wewe na familia yako uje baba, mama na mtoto katika venue ambayo ilikuwa salama kabisa na uweze kuenjoy pambano kubwa la kihistoria kesho litakalofanyika hapa Magomeni sokoni la Mama's Series 3. Asante.
Okay, asante sana J Msangi, makofi mengi sana kwake.
Yes. Sana kidogo tu.